Leo inaonekana ndo ile siku kushaanza kunyesha.
Hiyo.
Saa zile tu tumefika Gikambura.
Kama ni mambo na Praise Family, this is the best place.
Hii place iko so chilled, infrastructure iko fantastic, iko green, iko safi sana. So saa hii tuko kwa mpaka vizuri ya Kiambu na Kajiado County. You can be able to see the mighty, the beautiful with windmills, the Ngong Hills. Hello guys and welcome back to the channel. If you are new here, welcome. My name is Robinson.
And my name is Ibra Fremo.
And in today's video, we are still in Kikuyu Constituency, Kiambu County. Mmetu request sana tukuje Gikambura. Last time tulikuanga Thigio na Kamango, so leo tuko Gikambura na we are so impressed, especially na infrastructure. Iko green, iko clean, weather ni safi, iko right at the border of Kiambu and Kajiado County. We shown you also the town center of Gikambura. Iko na soko inaundwa hapo kubwa sana. Hii place iko very strategic, iko karibu sana na Southern Bypass, haiko mbali sana na Rithigiti na bado haiko mbali sana na Kikuyu Township. Gikambura iko very affordable in terms of renting, in terms of buying land. Alafu bado wakulima wamejaa huku. Some of the residents wenye wanakaa huku interior wana practice farming, including potato farming. Hebu imagine, hata huwezi imagine place kama hii wanapanda viazi, vegetables, wengine wana keep livestock, poultry. But kuna kitu moja tume notice about this place, na ni kitu naweza taka nyi wenyewe mjionee video mjue ni kitu gani, unless wewe mwenyewe ukuje hawezi notice. Tumekuja tumeona all the good sides of Gikambura, but kuna kitu moja yenye tume notice, it's not nice. And with that said and done, I hope ushafinya your like button, ushashare video, and most importantly ushafinya hiyo subscribe button. And with that said and done, sit back, relax and enjoy as we take you to Gikambura, located in Kikuyu Constituency, Kiambu County, in the Great Republic of Kenya. Bado tuko kwa safari, saa hii tuko Southern Bypass, tumepita Kikuyu. Kikuyu iko pale hivyo nyuma. Safari imekuwa poa sana, lakini baridi. Hey, leo kuna baridi.
Leo kumekuwa na baridi mob sana juu kamvua kalianza kunyesha asubuhi bana.
Leo asubuhi kulikuwa kunanyesha, lakini tukasema lazima tukuje liwe liwalo. So we are already in Kikuyu Constituency. Gikambura is in Kikuyu Constituency. Acha tuendelee na safari. Leo inaonekana ndo ile siku kushaanza kunyesha.
Hiyo.
Saa zile tu tumefika Gikambura.
Kambura.
Imebidi tujizuie tu mahali. We wait until the rain settles. Kuna baridi, kuna baridi sana.
Kama vile
Gikambura, mimi najua unaona bura, bura is rain in Kikuyu. So Geka, I don't know what Geka means, but what I know, Gikambura means rain in Kikuyu.
Ama ni kuegeka mbura.
So tuko almost kufika. We are like 2 minutes to Gikambura.
Why is it hard on my own world? Why am I not like her? Be my soul, soul. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down?
Finally tushafika Gikambura ama Gikambura, located in Kikuyu Constituency. Tuko kando ya shule fulani hapa inajulikana kama Musa, inaitwa
Inaitwa Musa man.
Musa Shalom Junior Academy.
Oh, sorry.
So tunataka kuanza kuonesha vile hii place inakaa. First impression, hii place iko na alama ingine fantastic kabisa. It's very green, inakaa kama kaushago, yani a mix of urban and rural vibe. So sit back, relax and enjoy as we show you how Gikambura inakaa. Hello Hello guys, and welcome back to another exciting episode of Robinson Adventures. Today, we take you deep into Kiambu County, right into a town that may not be famous across the country, but it holds a unique charm and character. This is Gikambura. Gikambura is located in Kikuyu Constituency, Kiambu County. It's about 23.9 kilometers from Nairobi Central Business District and just 10.6 kilometers from Kikuyu Town, making it strategically placed for those commuting between urban and rural spaces. The area is under the leadership of Honorable Kimani Ichung'wah, the current Member of Parliament for Kikuyu Constituency, one of the most populous constituencies in Kenya with a population of over 300,000 residents. Gikambura borders Kikuyu Town, the Southern Bypass, Rithigiti, and even stretches close to the edge of Kajiado County. That means this town sits right on the border between major zones of development and expansion, making it a key location for future growth and investment. Now let's talk about the town center. Gikambura's layout is typical for many growing Kenyan towns. Old Kenyan-style buildings line the streets, giving it a nostalgic yet functional vibe. You'll find roadside stalls, mini markets, hardware stores, and very active boda boda community that serves the daily transportation needs of the locals. Kama tu vile tuliwaambia, Gikambura kunanyesha sana. Tumezunguka tu kidogo alafu kukaanza kunyesha, imebidi tukuje hapa hivi. Ndio hiyo frame. Tumepita town center ya Gikambura, tumekuja hapa kujizuia mvua because if you continue recording hamtaona kitu. Kamera itajaa maji, itakuwa tu inamwagikiwa tu na maji kwa screen. So tumesimama tu tungoje mpaka mvua ishe, alafu ndio tuoneshe.
As in utakuwa tuna
But first impression, aka town kakubwa, alafu niko na soko kubwa iko pale hivyo inaundwa. Si lazima hata ulize, but ukiangalia tu unajua hiyo ni soko inaundwa. Alafu population si kubwa vile, mostly ni youth.
mostly ni youth. Huku kumejaa youth yani.
Ni katown kana kakako chilled sana, kana grow very fast, but kuna mashamba tu right next. Unaona kaa sasa hapa mwisho kuna mtu amepanda maembe, lami iko fantastic. Alafu ni ile side ingine naona Ngong Hills. So Kajiado iko ile tu side ingine. So mvua naona huko Ngong Hills imekuja kukuja. So acha tungoje tuone vile kutaenda. Hopefully you enjoying this video. And if you are enjoying this video, don't forget to hit that subscribe button. And by the way, nafaa kuwashukuru every single one of you mwenye huwa na take time kusupport this channel, either through commenting, liking, sending support, na bado encouragement. Nashukuru sana.
The town itself is very green, filled with mature trees and fresh air, a refreshing contrast from the dense urban setup of nearby towns. Gikambura feels like a blend of peri-urban and rural, with both family homes and residential apartments scattered around. It's not uncommon to find residents practicing small-scale farming right from their compounds, growing vegetables, potatoes, and rearing poultry for home use and local sale. Another key point, if you are looking to invest in land, Gikambura could be worth checking out. We saw several signage boards showing plots for sale in different sections of the town. Land prices are likely to rise in coming years. It's a growing town with a lot of potential. Education and spirituality are also well catered for in Gikambura, with numerous schools and churches serving the community. The presence of established institutions add to the family-friendly vibe of the area. In terms of infrastructure, Gikambura is doing pretty well. The entire town center is connected by tarmac roads, making movement easy for both motorists and pedestrians. It's one of those things that impressed us most during our visit. Smooth roads in a green and serene environment. So saa hii tumepatana na kiwanja fulani iko na huku Gikambura chini kabisa. Inakaa kama iliundwa kitambo but inachezewa ball saa hii. Sijui inaitwa Gikambura Stadium ama inaitwa aje. Alafu ni ile side ingine na huku hivyo kwa mlima unaona Ngong Hills. Unaweza onea Ngong Hills vizuri sana ukiwa hapa. Alafu bado unaweza ona Karen, juu Karen I'm sure inakuanga pale hivyo mbele. So saa hii tuko kwa mpaka vizuri ya Kiambu na Kajiado County. You can be able to see the mighty, the beautiful with windmills, the Ngong Hills. Siku moja by the way utakuja kwenda Ngong Hills. Alafu bado stadium iko na mataa. Sijui kama huwa zinafanya usiku, but iko na mataa zinakaa vizuri sana. Sijui stadium inaitwaje but it looks nice. But ni kama imeanza kutokana carpet. Iko na carpet, imewekwa carpet na ishaanza kutokana. One of the major developments here is the new Gikambura market that's currently under construction. Once complete, this facility is expected to significantly boost the town's economic activity by giving vendors a more organized and spacious place to operate. However, not everything is perfect. One of the concerns we noted during our visit is that some parts of Gikambura are not entirely safe, especially at night. Some locals pointed out areas that become risky after dark, so it's important to stay alert and get familiar with the safer zones if you are new to the area.
All in all, Gikambura is a town with a lot to offer, from great infrastructure and green spaces to affordable land and farming opportunities. It's definitely a place with untapped potential. Acha tukunywe juice. Ni uko hapa?
Eh.
Tunataka juice ya miwa.
Juisi ya miwa.
Eh.
Hiyo ni ya miwa.
Oh, ni ya miwa? Aya.
Tumeweka beetroot. Oh. Ama mnataka kumfinyie?
Tupe tu miwa plain.
Miwa free.
Miwa na ginger. So unauzaje?
Chwani.
Wachwani.
Unataka mbili?
Mbili. Huku kunakuwa na baridi hivi.
Ah, ni leo.
Ni leo tu. Tumechapwa na baridi sana.
Alafu kama mko na bike lazima msikie hiyo baridi ikiwa mingi.
Na mvua. Juu tunaona kuna msitu hapa chini.
Hiyo mlima Gongo. Ginger tuweke mingi.
Ah, si iko sawa yenye umeweka.
Haya, ndimu.
Ndimu. Nyumba huku inaweza kuwa inatoka pesa ngapi?
Nini?
Nyumba
Ya kule.
ya kurent, ya kurent. Bed sitter.
Single.
Bed sitter.
Let's see. Around 7K.
7K. Oh.
7 to 10 depending na venye iko.
7 to 10. But sio area iko na shida ya maji.
Ah, bana.
Maji iko
Maji iko kwa wingi.
kwa wingi. Maji iko kwa wingi. Umesikia Mr. Fremo?
Bana,
Oh.
Maji hapa unapataka like 4 times a week.
Four times a week. Yeah, na ni fresh water.
Yeah, fresh, very fresh. Hata si fresh.
Very.
Mpaka kwa fresh ujie very. Hii borehole ya huku kuna maji tamu.
Oh, so maji ni fresh kabisa.
Maji tamu yenye hata you don't need kununua maji ya chupa.
Na security iko aje?
Okay, ukiwa mgeni it's advisable si unachelewa. Unajua area zote mgeni huwaga ananotisiwa haraka.
Oh.
Sana sana, okay. Kikuja identify a rider kama kwa hii butchery ama hapa kwa kwetu kwa duka, unawaambia wakupee rider
Oh, wakupea rider.
kama unachelewa.
Oh, kama unachelewa.
So atakupea mtu mzuri. Na sio hapa tu. Anywhere you go. Ingia kwa hoteli ama any place, mwambie mimi ni mgeni, nipe rider wako.
Okay. Juu kuna venye tumeingia na huku ndani ndani, tukaona kuna ka sketch sketch.
Okay, ukiingia kwa vibanda, vibandaski utakutana na maneno.
Huku hivyo ndani?
Huko ndani unajua vijana wa bangi wako.
Oh.
Sasa hao ndio wao wanaharibu maneno.
So si kusafe vile.
Okay, kuko kama any other place. Sio extreme.
Sio extreme.
Ah.
Oh, okay.
Lakini hata huku nyuma kuna nyumba. Although si bedsitter ni two rooms.
Two rooms.
But hapa ni cheap na ni 5,000. Very spacious.
Na soko ni inaona inaundwa hapa.
Soko ni hii.
But ijamaliziwa, kuna soko ingine.
Lakini na huku kuna ingine ya Rithigiti inakuanga ya Sunday. Very busy.
Oh. Hii kitu iko tamu sana. Alafu tumeona lami, mko na lami poa sana.
Sana. Ukitaka kwenda Kikuyu unafuata hiyo, unafuata hii, kuna ingine hivi.
So tukitaka kwenda Kikuyu tunafuata hii ya juu.
Unafuata hii lami.
Oh.
Inakutoa bypass. Alafu the place is friendly. Na chakula ni cheap.
Ni shida gani iko huku?
Ni ugeshaki. Haina jina ingine.
Ukishagi tu.
Kama una raise a family.
Na by the way, shamba mtu anaweza pata shamba kama unataka kununua
Shamba ziko.
kama 50 by 100 inaweza kuwa pesa ngapi?
Naweza pata na around, niseme ikiwa pahali very prime, unapata na 2.5.
2.5.
Ingia 2, 1.5.
So inachezea 1 to 2.5.
Lakini mi huwa na advice mtu hivi. Sasa kama nyinyi wawili, mnaweza chukua 50 by 100 mkiwa wawili. Sasa hii mnaishi kwa plot. Si fence ni mawe moja ama mabati. Mnaweza ishi kwa plot moja ya 50 by 100, mjenge kila mtu boma yake.
By the way. Hiyo inaweza kuwa idea poa sana.
Yaani uache zile za ati hii ni yangu peke yangu. Kwani plot ni yako.
Hapana. At the end of the day hata hakuna mtu ana own anything.
Kama ni mambo na Praise Family, this is the best place.
Hii place ni poa sana.
Hey, lakini ni iko smart.
Hii iko poa sana. Hiyo ni nini tamu sana.
Ni tamu.
Sana. Alafu ni fresh.
Fresh. Ni mzee anatengeneza.
Taka.
Niambie yuse.
Na tumeshukuru sana. Finally tushamaliza kuonesha Gikambura. Tumewazungusha the whole entire place. We've spoken with some few people and kuna kitu moja imenimpress sana. Hii place iko so chilled, infrastructure iko fantastic, iko green, iko safi sana, sewerage system iko fantastic, iko na lighting, naona kuna street lighting ukiangalia. But there's one thing tume notice tukizunguka hii place. Unajua kuna zile area zingine unaendanga una notice kuko na ka tension fulani. Kuna makona zingine unapita unasikia hii place ni noma kiplani. So tukipita kwa hizo back streets za Gikambura tume notice one thing, hii place iko na lots of bars. Ni nyingi sana na a lot of people tunapatana huko hivyo nyuma wamelewa. So kama unakaa huko Gikambura unaweza katuambia situation inakuangaje na story ya alcoholism, juu huku inaonekana iko so rampant. Alafu na huko hivyo ndani ndani hizo machoche kuna venye kuna ka sketchy sketchy, you know what I mean. So kuna kani kama certain times especially usiku hii place inakuanga haiko that secure. Na tumeongea na mtu akaconfirm hivyo, juu si wenyewe tuliona hivyo, tukaamua kuuliza specifically security kwaje, tukaambiwa unafaa kuwa very careful especially watu wale unaitisha bike wa kubebe. But ni area naweza recommend sana in terms of everything, affordability of renting, land, housing and everything. Chakula imekwisha wasili. Fremu ameitisha rice, yellow beans na cabbage, alafu mimi nikaitisha rice, njahe na cabbage. Haya, acha tuonje tuambie vile inaingiana. Hii lakini inakaa iko nini? Hiyo rice iko na flavor.
Wathire iria-inĩ kana waikarire taũni?
Hiyo rice iko na flavor, imekuwa carrots, iko na onions, cabbage not overcooked. Finally tushamalizana na kila kitu. I hope you've enjoyed the video. If you did enjoy the video, don't forget to hit that like button. Don't forget to share this video and most importantly, usikose kufinya hiyo subscribe button. And with that said and done, comment down below ni mtaa gani unataka to visit next. Tumeshinda Kikuyu constituency sana. So mtupelekeni nje ya Kikuyu kiasi, hata kama ni Machakos County. Kuna watu wa Matuu, kuna watu wa Magumoni, hizo area zote, Kangema, Kiriaini, hizo zote nishazi note down na lazima tutafika. So with that said and done, see you in the next one.